Alitoa maneno ambayo kidogo mimi yalinikwaza. Alisema kwamba hivi, kwa nini TAMWA inafanya utafiti kama huu? Imekosa kufanya mambo mengine muhimu mpaka ifanye kazi hii ya utafiti wa kuangalia kwa jinsi gani au ukubwa wa udhalilishaji au unyanyasaji wa kingono na rushwa ya ngono katika vyombo vya habari. Huu utafiti unalenga kuchonganisha waandishi wa habari na wahariri wake. Hilo la kwanza. Lakini la pili akasema kwamba anaona huu mradi au huu utafiti huu unachochewa na wafadhili. Sasa unachochewaje? Hakusema. Kwa hiyo anasema haoni sababu kwa nini huu utafiti ufanyike, na kwa kiasi kikubwa watakaokuwa wameshutumiwa ni wahariri wa habari. Sasa mtu kama huyu ambaye ni mdau mkubwa wa TAMWA, kutoa tamko kama hilo kwangu mimi kidogo lilinikwaza. Lakini changamoto nyingine kubwa ni pale ambapo waliofanyiwa hayo madhila hawakuwa tayari kuzungumza, na kama walizungumza hawakutaka habari zao zichapishwe. Tunaelewa kesi kama hizi ni lazima umlinde yule ambaye amepatikana na madhila hayo. Lakini sasa tunasema kwa nini hutaki kuzungumza ukweli? Kwa nini hutaki kuwa muwazi ili tujue imekuwaje, tuweze kutatua au tuangalie njia gani tunaweza tukatumia kutatua swala kama hili. Kwa hiyo usiri ambao uko katika swala hili utarudisha nyuma jitihada zote za kuhakikisha kwamba kuna usalama na ulinzi wa wafanyakazi, waandishi wa habari mahala pa kazi. Hapa sasa tunazungumzia swala la kubadilisha tabia za mtu, na tabia ya mtu inaanza tangu ukiwa mdogo. Mafunzo au elimu ya kwanza ya binadamu yanaanza unapokuwa mdogo, makuzi ya baba na mama. Kama msingi wa malezi yako kwa baba na mama yatakuwa mazuri, utafuatia misingi ya dini, utajifunza jinsi ya kuheshimu, utajifunza jinsi ya we mwenyewe kujiendesha katika mwenendo wa maadili mema kama mtu binafsi, ambayo maadili yale ya mtu binafsi huwa yanaendeleza mpaka katika kiwango cha taasisi. Ukiwa na tabia nzuri wewe kama kijana, ukapata uongozi, ukaenda kwenye taasisi, ile tabia yako inaambukiza kule. Kwa hiyo ikiambukiza kule, tunajenga utamaduni wa kuheshimiana, tunajenga utamaduni wa kuwa na maadili mema, tunajenga utamaduni wa kufanya kazi kwa pamoja.